So much to talk about this week, starting with this gentleman who was nabbed with a car full of rolls of bhang, and instead of defending himself, he decided to give police officers a lecture on the dynamics of the bhang business.
Bangi kama hii ukiniambia ni 1 million, eh? Na nimebeba for 10 years. So which means I have more than 100 million over 10 years. Sasa si ungesema Eh, si
Over 10 years. Kubeba bangi unapelekaga wapi?
Usijali.
Eh? Ama ni ya kutafutia watoto?
Wewe ukitaka kula, wewe kula. Ukitaka kula wewe Hata pombe ukitaka kunywa ni yako.
Kula.
Bangi ikisemekana sasa watu wavute. Hakuna mtu atabeba bangi, hakuna biashara mtafanya. Sababu kila mtu atapanda, utauzia nani?
Okay.
Utauzia nani? Kila mtu akipanda utauzia nani? Ni kama Uganda, kila mtu amepanda.
Wewe umepanda?
Eh?
Wewe umepanda?
Nyingi sana.
Kama eka ngapi?
Eka kama 15 hivi.
15?
Huyo ni mtu ameshikwa na bangi, alafu amekusanya polisi anawapea msomo juu ya bangi na manufaa yake. This must be the Kiganja Police Training College. Now, after watching that, I think the list of side effects of bhang needs to be updated to include the element ya ukivuta bangi unasahau mali huko. And this is not the first time a weed peddler has been caught only to start treating police officers as clients.
Inanipatia nguvu mwili yangu yote, kama ni process zote, digestion, si unajua mmesoma soma pia nyinyi, inazifanya ina catalyze, zinaenda faster. Pia kuthink. Ala, kwani hamkukuwa keen kwa darasa? Ni wazi vizuri, yani ni kujibu swali specific specific. Sasa ukiniuliza swali general, enyewe knowledge niko nayo, mtaogopa ile time tutakuwa na nyinyi wenyewe, mtakaa kuogopa nyinyi wote, hata wale wananipiga mama whips.
Now, this seems like a thing, smoking bhang and completely forgetting where you are and who you are addressing. Now, this actually explains my favorite clip on the internet right now. The setup of the clip is in an opposition rally. Alafu, I suspect one of the ODM supporters may have smoked something and thought he was in a Jubilee meeting. Sikia bangi hapo mwisho.
NASA Ruto! NASA waizi! Sisi chenye ambao naweza ongea tukiwa mwanaume. Nitasema jambo moja. Kura ambao tulipiga tumeibwa 2007, tukakuja tukaibwa 2013, 2017 tuibwe. Kwani sisi ni wanawake? Risasi imebaki ngapi? Moja. Na itanasa nani? Raila. Itanasa.
Huyo msee mtu alitoana kwa rada mbaya. I have personally watched that clip like 8,100 times, but away from that, I'm so interested in this statement made by the latest bhang lord. These guys just snitched on a whole country.
Kila mtu akipanda utauzia nani? Ni kama Uganda, kila mtu amepanda.
Now, this is the second time on national television that Kenyans have been shown that mtu wa bangi hanyamazangi na kitu. Listen in to his, for real, listen in to His Excellency Richie Spice spilling the beans on his counterpart, spilling the beans on his counterpart, Burning Spear, on live TV.
What do you tell Waititu right now? What do you tell him?
I think he used to smoke a lot of bangi when he was an MP. And I'm a witness to this. We used to go to a certain toilet there.
But Governor, that's not fair.
He used to smoke a lot of bangi, this guy. In fact, he was hiding bhang in the socks like this.
You can't say that on live TV.
He rolls so I have.
We don't have evidence. We don't have.
I'm a witness. I used to smoke with him.